Ni msimu mwingine wa kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho kinalenga kukukutanisha na wakuu wa taasisi, mashirika na vyombo vingine mbalimbali, lengo likiwa ni kutazama mambo mbalimbali yaliyotekelezwa na taasisi, mashirika ama vyombo hivyo. Na leo hii nikizungumza nawe mtazamaji, tupo katika eneo la kikosi cha jeshi Chita JKT, ambapo tutazungumza na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge. Mahususi kabisa kilichotuleta hapa kwa siku ya leo ni kutazama mradi wa skimu ya umwagiliaji, skimu ambayo inajengwa kwenye eneo la ekari zipatazo 12,000. Sasa kwa nini inajengwa na mambo kama hayo, na maana tumemwalika hapa ambaye pamoja na kwamba yuko kwenye eneo lake, lakini sisi tumemwalika kwenye kipindi cha Tunatekeleza na tutayazungumza haya na mengine mengi yanayohusu JKT, kando na mambo ya kilimo, tukifahamu fika kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Kukuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo naitwa Asheri Thomas. Tafadhali uwe nami kuanzia mwanzo hadi tamati.
Tunatekeleza.
Naam, kama nilivyosema wakati wa ufunguzi mtazamaji, tupo na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge ambaye atatupitisha kwenye yale ambayo nimekuambia kwenye ufunguzi. Ni yapi hasa ilikuwa maono yake ikitazamiwa ama ikifahamika kabisa kwa sasa ni kama ana mwaka na miezi kadhaa tu hivi tangu alipoteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kushika nafasi ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mnamo Septemba 10 mwaka 2019, na sasa inahesabika miezi mingine mpaka kufikia hiyo Septemba 10 ya mwaka 2021 ili kutimiza miaka miwili. Afande, habari ya wakati huu?
Safi kabisa.
Na hongera kwa utekelezaji wa majukumu yako, lakini zaidi tukiutazama mradi huu wa skimu ya umwagiliaji kwenye ekari zipatazo 12,000, ni yapi yalikuwa maono ya kuja na mradi mkubwa namna hii?
Lakini kwanza tukumbuke kwamba JKT ina sehemu mbili. Kuna upande wa serikali na upande wa shirika ambayo inaitwa Suma JKT. Sasa katika upande wa serikali, baada ya kuwa nimeteuliwa, tukakaa na wenzangu, tukaanza na kilimo cha dharura ambacho tulilima ekari 1000 upande wa eneo hili ambao tupo eneo la Chita, na tulilima ekari 1000 za mahindi upande wa Mirundiko na maharage ekari 200. Sasa basi, baada ya kuona hivyo, tukaona kwamba upande wa Chita tuna uwezo wa kulima kilimo au kuongeza mashamba na kuwa makubwa kutokana na jiografia hapa Chita. Ina maji ambayo hayakatiki, tuna uwezo wa kulima kilimo mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa ni vema JKT kama JKT sisi upande wa serikali tujikite kwenye kilimo cha kumwagilia kuliko kutegemea kilimo cha mvua. Na sasa hivi karne ya sasa hivi lazima watu tulime kilimo cha umwagiliaji. Aidha, katika makambi yetu nao pia tumehamasisha tuchimbe mabwawa, lakini kikubwa zaidi tulianzia hapa Chita, sababu Chita miundombinu yake ikitengenezwa inakuwa ni rahisi kuliko sehemu ya kuanza kukinga maji. Sasa basi, baada ya msimu wa 2019 kulima ekari 1000 hapa Chita, tukaona miundombinu mizuri, tukakaa na kamati yangu tukapanga sasa ni vyema tukaungana na wenzetu wa umwagiliaji toka serikalini ili tuweze kupanua shamba hili. Na kweli sasa kama mnavyoona miundombinu hapa inaelekea kukamilika, kuna asilimia 45. Kwa hiyo ndio sababu kubwa tulianza na kilimo cha dharura, sasa hivi tuko kwenye kilimo cha mikakati. Na katika kilimo cha mkakati hicho kuna mwenyekiti wake ambaye tumemteua ambaye pia naye ana maono makubwa sana. Ni yetu sisi kama JKT ni kulima mashamba ambayo yatakuwa ni endelevu, kulima mashamba ambayo yatakuwa ya mfano, kulima mashamba ambayo yatakuwa ni shamba darasa kwa Watanzania wenzetu, kwa sababu kuna wananchi ambao wametuzunguka, pia tuna vyuo ndani ya Tanzania ambapo huwa ni vigumu sana kupata maeneo kama haya kuja kujifunza. Sasa basi tumeamua kulima ekari 2500 katika ili eneo la Chita ili baadaye twende mpaka ekari 12,000 kwa sababu miundombinu hapa inaruhusu. Sasa basi kinachotufanya tuanze na ekari 2500 kwa sababu ni fedha, tunatumia fedha za ndani, lakini kama tukipata ongezeko la fedha toka serikalini basi itafikia muda tumalize ekari 12,000 ambalo zipo katika eneo la Chita. Lakini mpaka hapa sasa tunaenda vizuri, mradi uko kwenye asilimia 45. Sasa basi ukija upande wa Suma, upande wa Suma na wenyewe nao kuna makampuni mbalimbali. Kuna kampuni la ujenzi, kuna kampuni ya maji ya kunywa, kuna kampuni za kutengeneza viatu, kuna kampuni ya kutengeneza sola. Pia upande wa Suma pia katika kampuni zetu za ujenzi huwa ni kimbilio kwa serikali. Tumejenga upande wa ofisi za serikali Mtumba, Dodoma.
Nikwambie tu mtazamaji, kama ambavyo aligusia awali kwenye mazungumzo yake kwamba kwenye mradi kama huu Kwenye hasa kilimo ambao ni mkakati mahususi kabisa. Aligusia kwenye kilimo cha dharura, lakini kuna ule mkakati wenyewe wa kilimo kama kilimo, akamtaja mwenyekiti wake hapa ambaye ni Kanali Hassan Rashid Mabena. Baadaye tutaungana naye pia kwa sababu tumezungumza naye mapema, atatuambia ni yepi majukumu yake kwenye utekelezaji wa mradi huu ama kwenye mkakati mzima wa kilimo. Lakini tukiachana na eneo hili la Chita peke yake, kwenye maeneo mengine pia ama vikosi vingine hali iko vipi? Tunaona nyuma yetu hapa kuna mfereji unapita, ni wa nini? Unahusika na nini? Basi haya kwa kina kabisa, Kanali Hassan Rashid Mabena atatupitisha yeye kwa kina kutuambia mambo kama haya yanahusikaje. Mkuu wa JKT, uligusia awali hapa namna ambavyo mmeanza kutekeleza kwa awamu, na umegusia pia namna kwenye utekelezaji huo wa awamu fedha, kwa sababu mnatumia fedha za ndani, na namna ambavyo imekuwa kikwazo kwa pengine kutekeleza kwa kiwango kikubwa zaidi hadi mmeanza na hizo ekari 2500. Kwenye hizi ekari 2500 mpaka hivi sasa ni gharama kiasi gani zilizotumika, na kwenye kukamilisha kote kwa jumla wake itahitajika kiasi gani?
Katika upande wa kufanya kilimo cha ekari 2500 tutatumia shilingi bilioni 4 fedha ya ndani ya JKT. Lakini baada ya hapo tumeplani au kulima ekari 12,000 kwa kutumia fedha za ndani pamoja na michango kutoka serikalini. Kama nilivyozungumza hapo awali, serikali yetu sikivu, tayari tumeshamuona waziri mkuu ameonyesha nia ya serikali kusaidia tuweze kulima ekari zote 12,000.
Sasa ni kushukuru sana. Na sasa mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia, nitakuunganisha na Kanali Hassan Rashid Mabena ambaye yeye kwa cheo chake vile vile ni kaimu mkuu wa utawala JKT, lakini vile vile kwa nafasi ya kwenye miradi kama hii yeye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya mkakati, kilimo mkakati, lakini vile vile akihusika na mambo ya uvuvi na mifugo. Sasa tumsikilize ni kwa nini mradi kama huu unatekelezeka na yeye uhusika wake hasa ni upi?
Tuko katika kikosi cha 837 kilichopo Chita Ifakara, wilaya ya Kilombero, ambapo kikosi hiki kilianzishwa mwaka 1977 kwa lengo la mafunzo, malezi ya vijana pamoja na uzalishaji mali hasa katika zao la mpunga. Sasa eneo hili tunajua limezungukwa na milima ya Udzungwa na kikosi hiki kimebarikiwa kuwa na ardhi nzuri yenye rutuba ambayo ardhi hiyo inafaa kwa zao la kilimo cha mpunga. Na kama nilivyosema, kikosi hiki kimezungukwa na milima ya Udzungwa. Milima hiyo iko huku juu au huku mbele yangu, ambapo inatiririsha maji, na kuna mito mikubwa mitatu ambayo inakatisha katika kikosi hiki. Kuna mto Mkaja, mto Mkaja ndio huu ambao tumesimama, maji yake yanatokea milimani na anapita kuelekea kule kama mnavyoona. Lakini pia kuna mto mwingine, mto Ng'onyo, uko katikati hapa, na mto mwingine unaitwa mto Lendi uko kule pembezoni kabisa, mwanzo wa kikosi unavyotokea kijiji cha Chita. Kikosi hiki kama nilivyosema, ikiwa miongoni mwa vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, kipo katika mkakati kwa ajili ya kuweza kuongeza mazao ya kilimo, hasa mazao makuu manne: mpunga, mahindi, maharage pamoja na alizeti. Na lengo la kuongeza mazao hayo ni kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula kwa vijana ambao wanajiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, wakiwa ni wale wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea. Lakini ukiachilia mbali katika kuweza kuongeza chakula kwa ajili ya kujitosheleza, lakini pia vile vile chakula hicho tunatarajia kiweze kutumika kwa wananchi wengine kwa maana ya Watanzania. Sasa basi, kama nilivyosema kwamba katika kuweza kuongeza tija na kuwa na chakula cha kutosha, JKT limekuja na mipango mingi, na moja mpango ni kuja katika kuwa na kilimo cha uhakika. Kilimo cha uhakika ni pamoja na kuwa na kilimo kisichotegemea mvua. Kwa hiyo katika kambi letu la 837 Chita tumeweza kuanzisha skimu ya umwagiliaji. Kwa awamu hii tunatarajia kutengeneza skimu yenye uwezo wa kumwagilia jumla ekari 2500. Na hapa niliposimama katika mto Mkaja utaona kwa mbali kule kuna ujenzi ambao upo, na hii hapa kitaalamu wanaita intake, lakini kwa lugha nyingine wanasema ni banio. Banio kazi yake ni nini? Banio kazi yake ni kuweza kubana maji yanayotoka kwa kiwango kinachohitajika na kuweza kuelekeza katika mitaro mama au parent canal, ambayo hiyo itakwenda mpaka sehemu kule mashambani ambapo kule kutakuwa kuna pacha mbili. Sasa kutakuwa kuna main canal namba 1 na main canal namba 2 ambazo zitapokea kutoka katika mto wa Mkaja zitakwenda, lakini pia kutakuwa kuna mitaro mingine mikubwa ambayo itakuwa inapokea maji kutoka katika mto Ng'onyo ulioko katikati kama nilivyosema na mto Lendi ulioko kule kwa ajili ya kuweza kutawanya kwenye eneo lote. Masavea walikuja wakafanya tathmini ya kuzunguka shamba lote na kuona kwamba miundombinu hii itakayojengwa itaweza kutosheleza kumwagilia jumla ya ekari 12,000. Lakini tumeanza kwa awamu. Awamu ya kwanza tumeanza na ekari 2,500, lakini baadaye tutaendelea na awamu hadi kufikia mwaka 2024-2025 Jeshi la Kujenga Taifa litakuwa limeweza kutengeneza miundombinu ya kuweza kumwagilia jumla ya ekari 12,000. Na katika tathmini iliyofanyika na wataalamu wetu ilionekana kwamba kama tungemtumia mkandarasi basi jumla ya zaidi ya bilioni 12.6 zingeweza kutumika kwa ajili ya kukamilisha huu mradi. Lakini kwa jinsi tunavyofahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linaendesha mafunzo na malezi kwa vijana wetu, na vijana wale wanaoingia ni vijana ambao wanakuwa na taaluma mbalimbali. Wapo ambao wamesomea masuala haya ya irrigation, wapo ambao wamesomea masuala ya kilimo. Kwa hiyo kwa kuangalia mchanganyiko huo, wale vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wameletwa hapa na kimsingi wameweza kusaidia sana katika shughuli zote, shughuli za ujenzi pamoja na shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa kuwatumia vijana wale, kwa kuwatumia maafisa, askari na watumishi wa umma ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi, basi gharama hizo zitapungua kutoka bilioni 12.6 mpaka kufikia takriban bilioni 4. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani ambavyo vijana hawa wanaweza kulitumikia taifa lao na kuweza kuipunguzia serikali gharama kubwa sana katika kuandaa miundombinu. Na labda tu niseme kitu kimoja kwamba huu mradi ukikamilika ndio utakuwa mradi mkubwa kabisa ambao umeweza kufanywa na wazawa, kwa sababu miradi mingine mikubwa ya umwagiliaji imeweza kuandaliwa na wenzetu wa kigeni kutoka nchi za nje huko, ndio wameandaa miradi ile na kwa kutumia gharama kubwa sana. Lakini tunajivunia kwamba Watanzania sasa kumbe tunaweza tukasimama na tukajenga cha kwetu. Huu mradi ukikamilika utakuwa na faida nyingi kama nilivyosema. Faida ya kwanza ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa litajitosheleza kwa chakula, na kwa kujitosheleza huko kwa chakula kutaipunguzia serikali sasa ule mzigo wa kuweza kuhudumia chakula vijana wetu, kwa sababu mchele utakaozalishwa hapa utatumika kwa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia ziada itakayobaki itakwenda kutumika na Watanzania wengine, na hii sasa itasaidia kuwa na chakula salama. Tunafahamu miaka ya nyuma kidogo nchi yetu ya Tanzania ilikuwa haiwezi kujitosheleza kwa chakula, na hasa nikizungumzia nani zao hili la mpunga, ililazimika kuweza kuagiza kutoka nje chakula ambacho tulikuwa hatuna uhakika na usalama wake. Kwa hiyo faida mojawapo tutakuwa tuna uhakika wa kuwa na usalama wa chakula. Lakini faida ya pili ni kwamba kwa kuwa hii skimu kubwa itahusisha sasa wataalamu ndani ya jeshi, lakini pia vile vile kuna wataalamu wengine kutoka vyuo mbalimbali kama SUA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambao wanafundisha hizi skimu za umwagiliaji pamoja na ukulima wa zao la mpunga. Kwa hiyo wananchi wanaozunguka katika eneo hili watapata faida ya kuweza kuelekezwa kutoka kwa wataalamu ambao watakuja hapa JKT. Na sisi JKT tumeweza kuacha milango wazi ili kuweza kusaidia kuwapa mbinu za kisasa hawa wakulima ambao wanatuzunguka. Lakini mpango mmojawapo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunazalisha mbegu sisi wenyewe. Mbegu hizi zitasimamiwa na wataalamu, kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika pia wa mbegu bora. Kwa hiyo wananchi wanaotuzunguka katika maeneo haya watapata mbegu bora na kwa bei rahisi, hivyo kuweza kuongeza tija na kuwafanya sasa wakulima wa kwetu wakaweza kuzalisha kwa wingi na kupata chakula kwa wingi.
Na alikuwa ni Kanali Hassan Rashid Mabena huyo, kaimu mkuu wa tawi la utawala JKT, lakini kwa kipindi hiki kwenye tunatekeleza kwa siku ya leo akihusika zaidi na wenyekiti wake kwenye kamati ile ya kilimo mkakati, pamoja ambao vile vile ndani yake kuna mambo ya mifugo na uvuvi, akitupitisha kwa yale ambayo tumeyazungumza hapo awali kidogo, lakini atarejea tena atuambie mambo mengine kwa kadri ya kipindi ambavyo kitakuwa kikituruhusu kwa siku ya leo. Na rudi tena kwenye mazungumzo na Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa JKT. Tukirudi kwenye mradi wenyewe namna unavyotekelezwa, Meja Jenerali, mmekuwa mkihusisha pia taasisi za kiraia, tunaweza tukaita hivyo, ni kwa kiasi gani zimekuwa na mchango kwenye utekelezaji wa mradi huu?
Kwa sababu taasisi za kiraia pia zimekuwa na mitambo, kwa mfano masavea tumechukua kutoka kwao, Pia wameweza hata kutuazima baadhi ya mitambo kwa ajili ya kuendeleza huu mradi. Kwa hiyo pia wameweza kutumia elimu zao na uzoefu wao ambao wamejenga sehemu zingine kama Kilimanjaro, wamejenga kama Mbeya. Kwa ujuzi huo nao pia wamehamishia hapa. Kwa hiyo ni vyema niseme kwamba nao tunawashukuru sana kwa sababu pia wameongeza utaalamu pamoja na kutufanya sisi maafisa wetu wa JKT na askari kuwa na uzoefu kupitia wao. Kwa hiyo hilo ni faida kubwa mojawapo ambayo tumeipata.
Ni taasisi zipi hizo ambazo zimekuwa na huo mchango uliotaja hapa na Meja Jenerali?
Kuna TAL ambao upande wa mbegu tuelimisha, kuna wenzetu ambao wanahusika upande wa serikali, upande wa umwagiliaji, ndio hizo taasisi mbili. Pia na wenzetu wa SUA nao wameweza kupatia mchango mkubwa sana. SUA kupatia mchango mkubwa sana kwa ajili ya upande wa kilimo na kutrain watu wetu kwa ajili ya kuja kuongeza tija ya uzalishaji.
Na imani hii ambayo mliamua sasa kuwakopesha hawa wataalamu ambao ni wa taasisi za kiraia, imani imezaa matunda kwamba utekelezaji wa mradi unavyokwenda na matarajio yenu vinaenda sambamba?
Ya kwa kweli matarajio yetu ni makubwa sana. Kwa sababu kwanza pia na wao wanapata uzoefu. Labda wao wenyewe kwenye miradi mingine walikuwa wanashirikiana na watu kutoka nchi za nje, lakini sasa hivi ni sisi wa Tanzania wenyewe. Kingine wanaona kwamba jeshi la nchi ya Tanzania ni jeshi la kwao. Watu walikuwa wanasikia kwamba jeshi ni kitu ambacho kina hakiingiliki na raia, lakini sisi tumeamua kutumia pia na wenzetu waone kwamba jeshi wa Tanzania kwa ujumla waone kwamba jeshi liko karibu yao. Na sisi hapa tumejua ndani ya jeshi tumetoka pia uraiani huko. Kwa hiyo kwa kweli wa Tanzania waone kwamba jeshi lao ni jeshi la nchi wa Tanzania, ndio maana inaitwa jeshi wa Tanzania.
Tutizame tija sasa, matarajio ya mradi kama ulivyogusia kidogo kwamba mna matarajio makubwa sana, mradi uwe na mchango mkubwa sana pengine kwa taifa ukianzia na jeshi lenyewe, lakini sasa tutazame kwa kina huo mchango ambao mnataraji mradi mkubwa wa design hii uwe nao kwa taifa, lakini kwa jeshi na jamii hii ambayo inazunguka mradi wenyewe hapa.
Ya huu mradi tunategemea tupate tija kubwa sana. Kwanza ni kuongeza ekari moja toka gunia 6, 5 na kufikia kupata ekari moja gunia 20, kwa sababu tutalima kisasa, tutakuwa na uhakika wa maji na kupunguza kuingiza maji na kutoa maji. Kingine ni kupata chakula kitachowezesha sisi kama JKT kulisha vijana wetu wa JKT ili kupunguzia serikali baadhi ya gharama. Kingine ni vijiji vya jirani vitaendelea kupata uzoefu pia, na kingine zaidi ni kuuza chakula ambacho kitakuwa tumepata cha ziada nje ya jeshi.
Sawa sawa, ni kushukuru sana kwa mazungumzo haya. Na sasa mtazamaji, twende tukawasikilize hawa ambao wamekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu wakiwa wanatoa mchango kama taasisi za kiraia, lakini mchango wao umekuwa si haba, umekuwa ni wa thamani kubwa kama ambavyo amegusia mwenyewe Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa JKT, akitambua namna ambavyo taasisi hizi zimekuwa na mchango. Sasa na wao huo mchango ambao wameutoa hapa ni kwa kiasi gani umekuwa na tija kwenye mradi huu wa skimu ya umwagiliaji katika eneo hili la Chita.
Mimi ni mtaalamu katika na nimeshiriki katika kazi ya ujenzi wa hii skimu ya umwagiliaji ya Chita JKT kama mhandisi, tukiwa wanne pamoja na wapima watatu, ambapo katika kazi ya upimaji wa eneo walifanya kazi wa surveyor, na baada ya hapo wenzetu sisi wataalamu wa kusanifu tulisanifu na kuanza ujenzi mwezi Julai. Na kwa sababu sisi tumetokea kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambapo tumekuja kushirikiana na wenzetu Jeshi la Kujenga Taifa ambalo na lenyewe lina wataalamu wake kwa kushare utaalamu kwa pamoja, na tumeshirikiana, tumekuwa tukifanya kazi vizuri katika ujenzi wa mradi huu ambao unafanya kwanza hata ujenzi unakuwa ni wa gharama nafuu kwa kutumia vijana walioko jeshini, lakini si kwa kuwatumia tu, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha na kuwajenga katika utaalamu wa kujenga miundombinu ya umwagiliaji ambao itakuwa ni hazina kwa taifa. Lakini vile vile katika ujenzi wa mradi huu ukishirikiana na jeshi ni kwamba imekuwa ni njema zaidi na imekuwa ni vizuri zaidi na imekuwa na tija zaidi hasa kwa kufikia malengo ya mradi, kwa sababu ni kwamba ni mradi ambao waliuhitaji na ni mradi ambao wameshiriki kikamilifu kuanzia hatua za awali mpaka hapa tulipofikia na hapa tunapo na huko tunakoelekea, kuhakikisha kwamba malengo ya mradi yanafikiwa na malengo ya mradi kama ambavyo tunategemea kwamba mradi malengo yaweze kufikia hivyo, kwa maana kwamba tuwe na uzalishaji ambao na mradi uwe ni endelevu, kwa maana kwamba vile vile hata ukiangalia ni mradi ambao uko kwenye maeneo yenye mito mitatu, na hii mito mitatu inatiririsha maji mwaka mzima. Kwa hiyo umuhimu wa huu mradi sasa Ukilinganisha na miradi mingine, tunategemea kwamba ni mradi ambao tutazalisha wakati wa kiangazi na wakati wa masika, ambapo ni miradi michache sana yenye sifa hizo. Na kwa sababu ni mradi ni mkubwa ukilinganisha na miradi mingine, na huu unaonekana ni mradi wa kipekee kwa sababu umekuwa ukitekelezwa na wazawa pamoja na jeshi, ambao jeshi kwa hapo awali ni kwamba kwa sisi inakuwa ni mara ya kwanza, lakini tumefanya nao kazi vizuri na tunaona ni vyema zaidi kufanya nao kazi kwa sababu wanakuwa ni wanatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba mradi unajengwa na unafikia malengo jinsi inavyotakiwa. Na vile vile ni kwa sababu shiriki na hizi taasisi za kiraia pamoja na wananchi imekuwa kwamba ni sehemu ya kuwafundisha wakulima na watu wengine na kujifunza katika kushiriki kwenye ujenzi na kuona hii miradi inajengwaje, na naamini kwamba hata katika shughuli ya kilimo itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa ni ya mafunzo kwa kitaifa, lakini vile vile itafikiwa lile lengo la kuzalisha na kuwa na usalama wa chakula hapa nchini, kwa sababu ni mradi ambao ni mkubwa ambao umetekelezwa kwa gharama nafuu chini ya jeshi na kwa kushirikiana na taasisi za kiraia ambao ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Mahitaji ya mpunga yanazidi kuongezeka si tu nchini bali hata nje ya nchi. Kwa mfano, baadhi ya nchi ambazo zinatuzunguka mahitaji yao yanaongezeka kwa mwaka kwa asilimia 12, wakati hapa nchini yanaonekana kuongezeka kwa asilimia 6. Mwaka 2018 mathalan, mahitaji ya mpunga yalikuwa tani milioni 1.8. Mwaka 2025 natarajiwa yatakuwa milioni 2.6 tani, na mwaka 2030 yanatarajiwa yataongezeka mpaka tani 3.5 milioni, ambazo tani hizi zote kwa pamoja zinaweza zikachangiwa pia na mradi huu wa Chita wa umwagiliaji, ambao kwa ujumla kama eka zote 12,000 zitafikiwa na umwagiliaji, tutaweza kuchangia takriban asilimia 10 ya uzalishaji mzima ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo huu mradi unaona kwamba una kipaumbele ambacho kinalenga kulisaidia taifa kuchangia katika upatikanaji wa chakula, pia kuwafanya mataifa ya jirani yaweze kupata chakula kutoka hapa. Kwa hiyo mradi ni muhimu sana.
Na baada ya kuwasikiliza sasa wadau hawa ama taasisi ambazo zenye si za kijeshi lakini zimeshiriki ama kuhusika kwa kiasi kikubwa sana na mradi huu wa skimu ya umwagiliaji kwenye eneo la kikosi cha jeshi cha Chita. Sasa tukiwa tunaenda kumaliza mazungumzo yetu na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Meja Jenerali Charles Mbuge, atutupitisha tu kidogo kwa namna ambavyo mradi pia utakuwa na tija ama umekuwa na tija kwa vijana ambao wamekuwa wakihusika hapa, kwa sababu tunafahamu kando na taasisi hizi ambazo si za kijeshi, lakini vijana na maafisa wa jeshi wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya utekelezaji wa mradi huu, ukiachana na zile gharama ambazo amezitaja za bilioni 4 ambazo zimetumika mpaka hivi sasa ambapo mradi utakuwa unaanza kutekelezwa kwenye upandaji wa ekari 2000 kwenye kilimo cha mpunga. Pasi na shaka gharama zingekuwa ni kubwa sana isingekuwepo uhusika wa vijana na maafisa wa jeshi. Afande Mbuge.
Kwa kweli kama tusingeweza kutumia vijana wa JKT na maafisa na askari wa JKT, basi gharama zingekuwa kubwa. Kwa sababu vijana wa JKT kama tulivyopita kwenye kazi zao wanazozifanya, umeona vijana ndio wanafanya kazi, wataalamu ni wachache lakini vijana ni wengi. Kwa hiyo wanaongozwa namna gani ya kufanya kazi na wanapata uzoefu. Kingine, vijana hawa ambao wameshiriki kwenye ujenzi au wanaoshiriki kwenye ujenzi huu, basi itakapotokea siku yote eneo lote la Tanzania kuanza kujenga miundombinu hapa, basi kwanza wataanza kuchukuliwa wao, kwa sababu watatoa matangazo. Watakapotoa matangazo kwamba tunahitaji watu wenye uzoefu, basi vijana watajitokeza, watasema kwamba sisi tulisha kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika kikosi cha Chita, basi watapata kazi. Kingine, ukizungumzia vijana wa JKT, vijana wa JKT wamekuwa ni wanatija sana kwenye serikali yetu. Wameshiriki kwenye ujenzi wa ukuta Mererani. Unapotaja Jeshi la Kujenga Taifa, basi utakuta kwamba linashiriki kwenye uchumi wa Tanzania hapa hivi. Pia wameshiriki pia mpaka sasa wanashiriki kujenga ikulu yetu ambayo miaka ya nyuma ilijengwa na Wajerumani pamoja na Waingereza. Mpaka sasa wameshamaliza kujenga ukuta wa ikulu. Pia tumemaliza kujenga majengo ya NEC ambayo ndio ilikuwa tegemeo kubwa la kupata kiongozi wetu ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sasa hivi tumejenga, tumeweza kwa muda na uchaguzi umefanyika kwa kuchukua fomu pale pale NEC Dodoma.
Mtazamaji, Basi baada ya kuwa ameyasema mazuri hayo namna ambavyo vijana lakini maafisa na askari wa jeshi walivyohusika kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali kando na huu, na sasa tupate kuwasikiliza baadhi ya vijana wenyewe, lakini wakisindikizwa ama wakitanguliwa na baadhi ya maafisa kwenye jeshi hili, hasa kutoka kwenye kikosi hiki cha Chita, ambapo mkuu wa kikosi ni miongoni mwa watu ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha mradi na wenyewe unasimama imara, ama malengo ya mradi unalindwaje, malengo yanafikiwa vipi. Basi tutazungumza hapa na Meja Baltazari ambaye yeye ni kaimu mkuu wa kikosi cha Chita JKT, lakini pamoja naye atakuwepo kamanda wa operesheni ya mradi huu unaotekelezwa hapa. Watuambie na wao kwa kiasi ambacho mradi huu unaenda kutekelezwa na matarajio ya vile ambavyo wanaona baada ya kukasimiwa madaraka hayo kutoka kwa mkuu wa JKT, lakini mwenyekiti wa kilimo mkakati mwenyewe mpaka huko ambako nafasi hiyo inawashukia wao.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Afande Meja Jenerali Charles Mangela Mbuge pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa kulipokea ombi letu ambacho kilikuwa ni kilio chetu kikubwa cha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika kikosi cha Chita JKT. Tangu kuanzishwa kwa kikosi mwaka 1977 kilikuwa kinaendesha kilimo, lakini tulikuwa tunafanya kilimo cha kawaida cha kimazoea. Lakini baada ya kuanzisha kilimo cha kimkakati, msimu uliopita tulilima ekari 1000 za mpunga, na wakati wa kuendesha kilimo hicho tulikumbana na changamoto mbalimbali ambacho kilionyesha kuna haja basi JKT kubadilika na kuanza kulima kisasa, ili kwa sababu JKT pia ni sehemu ya vijana kujifunza. Tukapeleka ombi letu la kujengea miundombinu ya umwagiliaji na mwenyekiti alilifikisha kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na lilipata kibali. Kuanzia mwezi Juni 2020 usanifu ulianza na ujenzi ulianza. Kama nilivyotangulia kusema, tunamshukuru mkuu wa JKT, lakini pia tunamwahidi kwa ujenzi ulivyofikia sasa hivi asilimia 45, tunategemea kwamba tutaenda kwa kasi ile ambayo imepangwa na tutakamilisha mradi ndani ya muda uliopangwa ambao ni mwezi Juni 2021, ili tuweze basi kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa msimu wa kiangazi. Na pia nimhakikishie pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwamba tutaendelea kulinda miundombinu hii ili ikawe ya tija na gharama iliyotumika basi ikaweze kuonekana kuletea tija Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kwa sababu tulishirikishwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maafisa, askari pamoja na vijana, basi tulipata uelewa pia wa namna ya kutunza na kutunza mradi huu. Kwa upande wa kilimo, kama nilivyotangulia kusema, msimu uliopita tulilima ekari 1000 za mpunga, na kwa msimu huu tumelima ekari 2500, na kwa sasa tuko katika hatua ya upandaji ambapo zaidi ya ekari 1000 zimepandwa na zoezi linaendelea. Inategemea kukamilika zoezi la upandaji mwezi Februari 2021.
Kwa ujumla majukumu yangu hapa ni kusimamia mipango ambayo imepangwa na makao makuu ya JKT kupitia kwa mkuu wa JKT na mwenyekiti wa kamati ya kilimo mkakati, kuhakikisha kwamba majukumu yote yaliyolengwa katika mradi huu yanafanyika kwa wakati na katika viwango vilivyokusudiwa. Ili kufikia katika malengo hayo, mimi ninayo kamati yangu ninayofanya nayo kazi hapa kikosini, ambayo mipango yote tunayoipokea au tulioipokea kuanzia mwanzo na kadri tunavyoendelea kuifanya tunaipitia kila siku katika vikao ambavyo tunakaa baada ya muda wa kazi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Sisi kamati ya utendaji tunakaa tunapitia mapitio ya kazi ya siku hiyo, lakini vile vile tunaweka mipango ya siku inayofuata. Kwa hiyo kimsingi majukumu yangu kama nilivyosema ni kusimamia mipango ya makao makuu, lakini vile vile kutengeneza plani au mipango ya kutumia resources zilizoko hapa kikosini, watu na mitambo, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja aliyeko katika mradi huu anatekeleza jukumu lake la siku hiyo, na hivyo basi katika muunganiko wake tunafanya review ya kila wiki kuona kwamba tumefika hatua gani ili tuchukue hatua ya kwenda kwenye hatua ya pili.
Mimi ni platoon commander operation vijana. Katika mradi huu wa Chita Tuna mambo mengi sana tumejifunza kama sisi vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Jambo mojawapo tumejifunza namna ya ujenzi wa miundombinu ya kilimo ya umwagiliaji katika kikosi chetu. Tumejifunza uzalishaji wa kilimo bora cha mpunga kupitia miundombinu ya irrigation scheme. Katika jambo hili vijana wengi tumepata fursa na nafasi nyingi ya kuongeza ujuzi pamoja na utaalamu mbalimbali ambao ni manufaa kwa baadaye na baada ya kumaliza mkataba wetu, ili tukawe walimu wazalendo katika jamii na familia zetu kupitia kilimo mkakati pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika kilimo cha mpunga. Kwa na wahasa mimi kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, na wahasa vijana wenzangu tuwe na mioyo ya uzalendo, kujitoa na kujituma katika shughuli mbalimbali za uzalishaji na za uzalendo katika taifa letu, ili tuweze kuongeza uzalendo wa nchi yetu, na baada ya hapo tukawe walimu wazalendo katika taifa letu.
Nimekuja kujifunza mambo mengi ambayo toka zamani sikuwa nayafahamu. CHITA JKT imeniwezesha kwa mambo mengi. Nimejifunza kulima mpunga, kupandikiza, nimejifunza kuendesha kubota, nilikuwa sielewi kuendesha kubota, sasa naendesha kubota na operate tractor. JKT imenifundisha mambo mengi sana. Natumaini hata nikirudi mtaani mambo yangu yatakuwa mazuri.
Nimeingia humu JKT, nilikuwa sina ujuzi wa aina yoyote, lakini nilipofika humu nashukuru Mungu saizi nina ujuzi. Nimekuja kwenye hii mashine ya kubota, nimejifunza. Kwa baada hapo nikawa najua jinsi ya kuitumia, jinsi ya kuvuna na jinsi ya kumwaga mpunga. Kuna kipindi nilikuwa naenda shamba nikakuta wenzangu wanatumia ili hapa, nikawa nimejaa na wivu ile kuwaona wanavyofanya ile kazi. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa na mimi, nikawa nimekuja kuomba, roho ikawa inaniuma, kwa nini yule akifanya kile kitu afu mwenyewe nisiweze? Kwa hiyo ndo nikaja kuomba, nikaja kufanya hii kazi. Naipenda sana kazi yangu. Afu isitoshe kuna ule msemo wanasema mwanamke hawezi kwenda mwenyewe bila kuendeshwa. Nashukuru nimeendeshwa na ndugu zangu, mwisho wa siku nimekuja kujua hii kazi.
Tunatekeleza.
Na sasa Meja Jenerali Mbuge, kama ambavyo nimegusia hapa awali, tutazame na maeneo mengine sasa. Uligusa nikakusimamisha kidogo kuhusiana na SUMA JKT, ushiriki wake kwenye kuleta mageuzi ambayo umekuwa ukiyaimba mara kwa mara. Tuendelee nayo hapo sasa hivi.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba unapozungumzia JKT unazungumzia pande mbili, kuna upande wa serikali na upande wa SUMA. Sasa upande wa SUMA ni taasisi ambayo unapozungumzia masuala ya uchumi lazima uiguse. Uiguse kwa sababu katika kipindi cha mwaka 2019 tumeweza kutoa gawio shilingi bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo uone jinsi gani kwamba JKT ukigusa masuala ya uchumi ya taifa hili lazima itakuwepo. Kingine ukichukulia upande wa SUMA JKT, SUMA JKT eneo ambalo makao makuu ya JKT imejenga ni eneo ambalo limenunuliwa na fedha za SUMA, fedha ambazo zimepatikana na kununua kiwanja ambacho sasa hivi kule Dodoma tumejenga makao makuu ya JKT. Uone si tofauti na taasisi zingine zote. Wengine wamekuwa wanapewa na serikali, sisi wenyewe kupitia fedha za ndani tumeweza kununua kiwanja na kuweza kujenga makao makuu ya JKT. Kingine ukichukulia mafanikio sana ya SUMA ni pale wanapopewa kazi za dharura. Mfano mzuri ni jengo la NEC. Kwa jengo la TBA, baadaye TBA wakasimamishwa, wakabidhiwa sisi, tumemaliza na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa vyama mbalimbali wameweza kuchukua pale fomu na kuweza kuwania nafasi zao. Sasa ukichukulia SUMA kama JKT katika kipindi cha mwaka mmoja imeweza kununua magari 27 kwa kutumia bilioni 5 kwa fedha za ndani. Kwa hiyo utakuta kwamba SUMA JKT ukizungumza katika uchumi wa Tanzania lazima uiweke, uigusie. Kingine SUMA JKT na kiwanda cha maji. Kiwanda cha maji wanalipa, tunalipa kodi. Kuna kiwanda pia cha buti nacho tunacho. Pia tuna upande wa SUMA pia tuna eneo la ulimaji. Ukichukua upande wa SUMA, upande wa kilimo, upande wa uzalishaji miche ya mikorosho, tumezalisha eneo la Singida miche ambayo watauziwa wananchi kwa bei nafuu.
Pia ukienda katika upande wa Bulombora pia tumeweza kuzalisha miche 100,000 ambao serikali imetilia mkazo na wananchi wamepewa bure. Pale upande wa Bulombora michikichi, mbegu za michikichi hatuuzi. Kwa hiyo uone jinsi gani SUMA ilivyo na tija ndani ya taifa hili, sio shirika la kubezwa. Pia tuna Suma Guard. Suma Guard ambapo kwa sasa hivi katika nchi yetu tuna walinzi 12,000. Uone jinsi gani linaaminika na mpaka kupewa baadhi ya sehemu za mabenki ambapo tunahitaji uaminifu mkubwa, uadilifu mkubwa na uzalendo mkubwa katika kulinda mali zetu za Tanzania. Kwa hiyo tumeweza pia kuwa na dharura za kiulinzi inapotokea na mikutano ya kitaifa, basi Suma Guard wanashiriki. Kwa hiyo jinsi gani Suma Guard ilivyo na mchango mkubwa katika nchi yetu. Kingine, Suma Guard imeweza kujenga kiwanda cha bati hapa Dodoma. Kwa tunasubiri tu mitambo kuingizwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona ndio ulizuia mitambo kuingia. Kingine tuna kiwanda cha sola. Kiwanda cha sola kimeshajengwa na mitambo imekuja. Tunasubiri tu ugonjwa wa corona ukipungua kwa wenzetu huko, basi watakuja kufunga mitambo na taa zetu zitauzwa kwa bei nafuu. Katika Afrika Mashariki na Kati kiwanda chetu kitakuwa ni kubwa sana. Bei itashuka, sio kama sasa hivi ukiwa kwenye maduka unakuta bei zake ni kubwa. Kwa Suma Guard huwezi kuacha kuizungumza Suma Guard ambayo iko chini ya Suma JKT.
Sawa, tutazungumzia tena Suma Guard hapo na taasisi nyingine chini ya Suma JKT. Uligusia kwenye maeneo mengi ambayo Suma JKT yenyewe inashiriki kwenye mambo ya viwanda na mambo kama hayo, lakini nikikurudisha kidogo kwenye kandarasi ambazo mmekuwa mkizitekeleza, ujenzi wa majengo ya taasisi mbalimbali, tumeona zaidi ikiwa ni taasisi za serikali. Kwa upande wa majengo ya mashirika ama taasisi za umma huko, imani ya taasisi hizo kwenu ninyi jeshi imekuwaje?
Kwa kweli kwetu sisi kama Suma JKT, ukipitia wajenzi wetu, upande wa taasisi za serikali zina imani kubwa na sisi, upande taasisi za watu binafsi zina imani kubwa na sisi. Kwa hiyo Suma JKT haina mpaka kwamba inajenga taasisi za serikali tu. Tumeshajenga sehemu mbalimbali, mashirika mbalimbali tumeshajengea. Kwa mfano nyumba za madini tumejenga kwa ajili ya kukusanya madini kwenye sehemu ambazo zina madini. Kwa hiyo Suma haina mpaka. Suma hata wewe mwenyewe mtu binafsi ukipenda, ukienda pale mkizungumza inakupatia bei nzuri upande wa ujenzi.
Tukirudi kwenye viwanda, umegusia viwanda vingi, lakini makao makuu Dodoma na kwenyewe mlikuja na kiwanda cha mabati na chenyewe kipo kwenye hatua za mwisho kabisa kumalizika. Mpaka sasa hatua zilizosalia ni zipi ili pengine kianze kutoa matokeo kwa kadri ambavyo mmetarajia?
Hatua iliyobakia katika ujenzi wa kiwanda cha mabati na hatimaye kufanya kazi, imebakia hatua kuleta mashine ambayo tayari tumeshaongea na wenzetu wa China waweze kutuletea. Ndio hatua pekee iliyobakia. Pia ni kiwanda sio cha bati tu, pia ni kiwanda cha kutengeneza misumari. Itakuwa kwa bei nafuu kwa ajili ya wananchi wa Tanzania.
Sasa ni namna Jeshi la Kujenga Taifa linavyojipambanua kwenye ushiriki wake katika namna ambavyo serikali imekuwa ikileta mapinduzi ama mageuzi katika nyanja mbalimbali. Amegusia namna ambavyo Suma JKT imekuwa ikihakikisha inatoa mchango kwenye gawio la serikali zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 ambayo wamekuwa wakiitoa si haba, na wao wanajivunia kweli kweli. Inamfanya Meja Jenerali Charles Mbuge atembee kifua mbele ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambao amekuwa nao, na yeye amekuwa akisisitiza maneno si kazi, kazi ni vitendo. Nitamuuliza swali la kichokozi kidogo kuhusiana na hilo tutakapokuwa tunamaliza kipindi chetu, atuambie. Sitomwambia sasa ni nini atuambie kuhusiana na hilo, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimpamba sana, ama ni kauli ambazo zipo miongoni mwa maafisa na askari wa jeshi kwamba maneno si kazi, kazi ni vitendo. Tunapumzika kidogo, tutarejea kumaliza mazungumzo yetu hapa na Meja Jenerali Charles Mbuge.
Tunatekeleza.
Na mapumziko mafupi hayo yalikuwa yanatupa nafasi ya kumkaribisha kwa mara nyingine tena, kama ambavyo nilikuahidi kwamba tutamkaribisha tena Kanali Hassan Rashid Mabena, mwenyekiti wa kamati ya kilimo mkakati inayojihusisha kwa ujumla wake vile vile na mambo ya mifugo na uvuvi. Baada ya kuwa ametuambia mradi namna ambavyo unatekelezeka hapa, sasa ni kipi ambacho kama kamati jukumu lililobaki la msingi kuhakikisha malengo alionayo ya kufikia zile ekari 12,000 zinakamilika, ni yapi ambayo wao wamejiwekea mikakati hiyo kama mwenyekiti wa kamati hiyo ya kilimo mkakati? Tukamsikilize tena Kanali Hassan Rashid Mabena.
Tumeanza na ekari 2500 katika msimu wa 2021, lakini mpaka kufikia kwa sisi tulivyojiwekea kufikia 2024 25 tuwe tumeweza kukamilisha Ekari 12,000. Lakini huu mradi wa umwagiliaji ulioko hapa 837 Chita utakuwa ni wa aina yake, kwa sababu kuna mambo mengi kulingana na mpango tuliojiwekea yatafanyika hapa, mojawapo ikiwa ni ufugaji mkubwa sana wa samaki kwa njia ya mabwawa. Kwa hiyo katika mchoro uliochorwa na wakandarasi wetu kuna eneo ambalo limetengwa, ni eneo kubwa, na tayari sasa hivi ninavyozungumza maandalizi kwa ajili ya mabwawa hayo yameshaanza kufanyika. Mabwawa yale yanatengenezwa kwa kiwango tu kizuri, na tuna wataalamu wetu wa ndani ambao wamebobea katika masuala hayo. Lakini kama tulivyosema, JKT hatujajifungia, pia tumewasiliana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wenyewe watatupatia wataalamu wao wakaungana na wakwetu ili kuhakikisha kwamba ufugaji wetu ule sasa unakuwa ni wa kisasa na kuweza kuleta tija kubwa. Lakini sanjari na ufugaji huo wa samaki, pia vile vile eneo hili lina uoto wa asili. Eneo hili ni kijani mwaka mzima. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo hayatafaa kwa kilimo, lakini maeneo hayo yataandaliwa kwa ajili ya malisho, na matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna ufugaji wa ng'ombe, ng'ombe wale, ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo tutapata nyama, lakini pia tutapata maziwa. Lakini katika eneo hili hili ambalo mimi naweza nikasema ni eneo limebarikiwa sana, kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda. Kiwanda hicho ni kwa ajili ya kuchakata sasa mazao ya mpunga, na katika mashines ambazo tunatarajia kuzifunga hapa zitakuwa zina njia mbili. Kwanza tutakuwa tunakoboa mpunga wenyewe, lakini masalia yanayotokana na mpunga ule yatakwenda kutengeneza chakula cha mifugo. Kama nilivyosema, tuna mpango wa kufuga ng'ombe wa nyama na maziwa. Kwa hiyo masalia yatakayotokana na pale tutachukua na virutubisho vingine, na kwa kuwa tutakuwa tuna line nyingine ya kutengeneza chakula cha mifugo, basi tutaweza kutengeneza chakula cha mifugo ambacho kitasaidia kulisha ng'ombe wetu, lakini pia vile vile na mifugo wa watu wengine wanaotuzunguka maeneo haya na maeneo mengine ya pembezoni, kwa sababu chakula chetu kile kitazingatia ubora unaohitajika kwa ajili ya kunenepesha mifugo. Lakini ukiachilia mbali kikosi hiki cha 837, kwa sababu jukumu la kamati ni kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lote kwa pamoja linakuwa lina kilimo chenye tija na cha kisasa na inakuwa na masuala ya ufugaji na uvuvi, basi tutahakikisha mpaka kufikia mwaka 2024 na 25 kwanza tunakuwa tuna zana bora. Kwenye mwaka huu tu peke yake tumeweza kununua matrekta 14 ambayo tayari yako kwenye vikosi vyetu yanafanya kazi, na kuna matrekta mengine makubwa mawili yako njiani yanakuja kutokea Poland. Lakini katika mpango huo tuna mpango wa kuendelea kununua zaidi matrekta na zana zake ili kurahisisha kilimo. Tunataka sasa kilimo chetu kiwe rahisi zaidi, badala ya kutumia nguvu kazi zaidi ya watu tuweze kutumia mitambo na hizo machines. Lakini ukiachilia mbali hivyo, kwa kupitia taasisi nyingine, kwa mfano kama hawa TFS, Tanzania Forest Services, wale mamlaka wa misitu Tanzania, tayari tulishaonana na tulionana na yule kamishna Profesa Dos Santos Silayo, alikuja na timu yake makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na tukawa tumekubaliana kwamba kuna maeneo ya mashirikiano kuhakikisha kwamba kwenye upande wa misitu tunaimarisha eneo hilo, kwani JKT pia ni wadau wakubwa sana wa mazingira, kuhakikisha kwamba misitu inaimarishwa, lakini ikiwa ni sanjari na ufugaji wa nyuki. Na katika ufugaji wa nyuki wale walituahidi kwamba watatoa wataalamu kwa ajili ya kutufundishia maafisa, askari pamoja na vijana, lakini pia vile vile watakuja kutufundisha namna ya kutengeneza mizinga ya kisasa na ile mizinga ya kienyeji, ambapo hata wale vijana watakapomaliza wakirudi makwao itawasaidia kuweza kutengeneza hiyo mizinga ya asili au mizinga ya kienyeji. Na kwa kupitia maeneo yetu, Jeshi la Kujenga Taifa maeneo yote sio kwamba yanafaa kwa kilimo, mengine yanafaa kwa ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo kupitia mashirikiano hayo tutapita katika vikosi vyetu ambavyo vinafaa kwa ajili ya ufugaji, na vikosi hivyo tayari tumeshavitenga. Kuna kikosi cha 825 kilichoko Mtabila, kuna kikosi 824 kilichopo Kanembwa, vyote viko Kigoma, 823 kilichoko Tabora, 830 kilichoko Kibiti. Haya maeneo yote yanafaa kwa ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tupo katika mpango kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongeza asali kupitia hiyo. Lakini ukiachilia mbali au TFS, lakini pia vile vile sasa hivi tumeshaingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Sokoine lakini pamoja na ile taasisi ya tafiti za kilimo Tanzania TARI, kwa ajili sasa ya kuhakikisha tunaimarisha sasa katika eneo la kilimo na mifugo, kwa maana ya kuanza kufanya tafiti za mbegu mbalimbali, na JKT itakuwa ni eneo sasa la uzalishaji wa mbegu hizo, nikiwa na maana mahindi, maharage, mpunga pamoja na alizeti. Na mbegu hizo sio tu tutazitumia Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia zitatumika na kwa wananchi wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo malengo yetu kulingana na lile andiko tuliloliweka hadi kufikia mwaka 2024-25 ni kuhakikisha kwamba sasa Jeshi la Kujenga Taifa litakuwa limejitosheleza kwa chakula, kwa mazao yale ya chakula. Lakini pia vile vile tutakuwa tumeweza kuleta tija kubwa sana kwenye upande wa mifugo yetu na upande wa uvuvi. Kuna vikosi ambavyo viko kando kando ya maziwa na bahari. Kikosi namba 836 kilichoko Mbweni kiko karibia na bahari ya Hindi. Kwa hiyo mkakati uliokuwepo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kwenye wenyewe wanaita bahari kuu, deep sea, kwa ajili ya kuweza kupata samaki wengi wanaotokana na chumvi. Lakini kikosi 821 kilichoko Bulombora kupitia ziwa Tanganyika, kikosi 822 kilichoko Musoma kupitia ziwa Victoria, kote huko tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye uvuvi kuweza kupata samaki wengi ambao kama nilivyosema Tanzania ni ya viwanda, na viwanda ambavyo tunakwenda kuanzisha ni kwa ajili ya kuchakata mazao ya mashambani, mazao yanayotokana na mifugo na yanayotokana na uvuvi. Hivyo tutaanzisha viwanda vyetu kwa ajili ya kusindika minofu pamoja na samaki na kuweza kutumika ndani na nje ya nchi. Huo ndio mpango mkubwa tuliokuwa nao. Kwa kuwa katika mkakati wetu tunakwenda kuongeza tija ya uzalishaji na mashamba yameshakuwa mengi na mazao tarajio ni mengi. Pia mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba tunajenga maghala kwa ajili ya kuhifadhi hayo mazao. Na katika ule msimu wa dharura wa mwaka 2019-20, Jeshi la Kujenga Taifa liliweza kujenga maghala mawili. Ghala moja lilijengwa kule kikosi namba 847 Mirundikwa kilichoko mkoani Rukwa, ambalo lina uwezo wa kuingiza magunia mpaka 50,000, na limeweza kujenga ghala jingine hapa katika kikosi cha 837 lenye uwezo wa kuingiza magunia 20,000 kwa wakati mmoja. Na sanjari na ujenzi wa skimu hii ya umwagiliaji, kwa kuwa tunatarajia sasa kupata mazao zaidi, mpaka sasa Jeshi la Kujenga Taifa linajenga ghala lenye uwezo wa kuchukua magunia zaidi ya 150,000 na ambalo ujenzi wake umefikia 45%. Lipo katika hatua za mwisho na tunatarajia mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Machi ghala hilo litakuwa liko tayari na mavuno yatakayopatikana katika msimu huu, kwani tunajua kwamba hadi ifikapo mwezi Mei, Juni ndio itakuwa ni kipindi cha kuvuna. Basi mazao yatakayovunwa ambayo tunatarajia yatakuwa zaidi ya tani 4,000 basi yataweza kuingizwa katika ghala hilo ambalo linajengwa sasa. Lakini mpango huo kama nilivyosema ni endelevu, na vikosi ambavyo vimeingia kwenye mkakati pia na vyenyewe vitajengewa maghala. Kikosi cha 835 kilichopo Mgambo kitajengewa ghala kubwa tu lenye uwezo wa kuchukua magunia mahindi kati ya 50,000 mpaka 80. Kikosi cha Urujolo pia na chenyewe kitajengewa ghala. Kikosi cha 832 Ruvu pamoja na kikosi cha 825 kilichoko Mtabila litajengwa ghala kwa ajili ya kuweza kuhifadhia mazao. Lakini kama nilivyosema, pamoja na ujenzi huo, lakini kuna vikosi ambavyo tayari ilishafanyika ile survey ya awali kuweza kuona kama vinafaa kwa umwagiliaji. Kikosi cha 825 Mtabila, kikosi cha 824 Kanembwa, 823, 833, 835, 838. Hivyo vikosi vyote vinafaa kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza hii skimu, tutakwenda kwa awamu sasa kuanza kujenga hizi skimu za umwagiliaji ili sasa tuweze kwenda kwenye tija. Na malengo yetu hadi kufikia 2024-2025, basi vile vikosi ambavyo viko kwenye mkakati wa kuwekewa skimu ya umwagiliaji itakuwa imewekewa, na ndio sasa tutakuwa tuna uhakika na kile tunachokilima.
Naam, ni mwenyekiti wa mikakati yake hiyo, Kanali Hassan Rashid Mabena, kaimu mkuu wa tawi la utawala JKT kwa kofia nyingine tena, lakini uhusika wake hapa kama nilivyokuambia tangu awali ni huo mwenyekiti wa kamati ya kilimo mkakati, akijipambanua hivyo kwa kile ambacho amekuwa kikizungumza kwenye kipindi hiki cha Tunatekeleza. Tunarejea tena kwenye mazungumzo yetu na Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa JKT. Kwenye viwanda sasa, tukirejea tena namna ambavyo umegusia maeneo mengi sana, viwanda vingi sana umevitaja. Tuitazame sasa tija ambayo mmeileta kwenye tasnia ya viwanda Tanzania ikiwa inaimba hivi sasa uchumi wa viwanda, mapinduzi yenyewe ambayo yanatarajiwa yafikiwe na serikali. Kwa viwanda vyote ambavyo umevitaja vikiwa chini ya Suma JKT, ni kwa kiasi gani vimekuwa na chachu kwenye tasnia yenyewe sasa ya viwanda?
Kwanza chachu ya viwanda vya Suma JKT kwanza inatoa uzoefu kwa vijana wetu, tunatumia vijana wetu wa JKT. Kingine kuna baadhi ya raia ambao tumewaajiri kulingana na taaluma zao au ujuzi wao. Sasa uone jinsi gani wote hao na nini kutoa ajira kama jinsi serikali yetu sikivu ya awamu ya tano ilivyoahidi kwamba itatoa ajira. Kwa hiyo ni moja. La pili ni kulipa kodi ya nchi hii. Viwanda vyote vya JKT, Suma JKT huwa tunalipa kodi kama inavyoelekezwa na serikali. Kwa hiyo uone sisi tunachangia pia na maendeleo ya ndani. Kwa zote hizo ni tija za viwanda vyetu.
Sasa na kwenye kumaliza sasa mazungumzo yetu, soko ambalo mnalilenga kupitia viwanda vyenu, lakini pamoja na soko, imani ambayo imeonekana na Watanzania mpaka hivi sasa kupitia viwanda, bidhaa mnazozizalisha kwenye viwanda vyenu mpaka hivi sasa.
Kwanza soko kubwa ni kuangalia hitajio la jeshi. Kwa mfano kiwanda cha buti, sisi wenyewe wanajeshi tunavaa buti, na baadhi ya taasisi kama magereza na jeshi letu kuu, jeshi la Tanzania, nao wanatumia item hiyo ambayo ni buti. Kwa tuna soko kubwa sana. Baada hapo pia tunazalisha pia na viatu vya wanafunzi na pia na viatu vya wananchi wa kawaida tu, ambao hata mimi naweza kuvaa nikaingia navyo mitaani au wewe mwenyewe unaweza kuvaa. Kwa yote hayo ni masoko. Tumelenga ndani ya JKT, tumelenga na nje ya JKT na taasisi zingine za serikali.
Nikushukuru sana Meja Jenerali Charles Mbuge kwa mazungumzo mazuri ambayo tumekuwa nayo ndani ya kipindi cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo, nikiamini wakati mwingine utakaporuhusu tutapata fursa ya kuzungumza nayo. Sasa swali langu la kichokozi tukiwa tunamaliza kabisa kipindi kwa siku ya leo, maneno si kazi, kazi ni vitendo. Tafsiri yake pengine inaweza kuwa ni ya kawaida tu kama ambavyo mtu ameisikia, lakini ulikuwa unakusudia kipi na imesaidia kwa kiasi gani kuchochea ari miongoni mwa watumishi, askari na afisa wa jeshi?
Kwanza maneno si kazi ilianzia wakati tunajenga ukuta wa Mererani. Nilikuwa nahamasisha vijana wa JKT na maofisa wa JKT na askari kwamba maneno si kazi, kazi ni vitendo. Unapokuwa umekaa unaongea na mwenzako unapoteza muda. Sasa kazi hiyo ambayo ungefanya kwa muda mfupi, basi yale maneno ndio yatakayokuwa yanafanya kazi. Kwa hiyo haitaongezeka hiyo kazi. Kwa hiyo kauli mbiu ya maneno si kazi imesaidia sana hata katika miradi mingine yote. Uje kwenye ukuta wa Ikulu imesaidia. Unakuta kila mtu pale anafanya kazi. Na bahati nzuri sisi maneno si kazi inaambatana kwamba kila mmoja aliyopo kwenye kazi yake yeye ni kiongozi, na kiongozi siku zote hasimamiwi.
Nikushukuru sana. Hakika maneno si kazi, kazi ni vitendo. Kutokea hapa kwenye eneo la kikosi cha Chita huku ambako kuna utekelezaji wa mradi wa skimu ya umwagiliaji ambao unapambanua zaidi vitendo dhidi ya maneno. Mimi niseme kwa siku ya leo Tunatekeleza inakuwa haina la ziada. Tukutane hadi wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya wote ambao nimeshirikiana nao kukuletea Tunatekeleza kwa siku ya leo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa.